Kukawa na makundi, sawa. Kuna kundi la Muawiya, kuna kundi la Ali. Na wakati huo mama Aisha naye akawa ametoka amekwenda kuishi Makka. Mama Aisha naye akatoka amekwenda kuishi Makka, na mama Aisha naye akawa na kundi lake liko Makka. Kwa hiyo pakawa fimbo msagulano, kuna kundi la Muawiya, kuna kundi la mama Aisha, kuna kundi la muunga mkono Ali. Sawa sawa, tuko pamoja. Baada ya hapo vikapiganwa vita, vita viwili vilipiganwa. Kuna vita vinaitwa Ghazwa Siffin. Sawa sawa, kuna vita vinaitwa Siffin, walipigana Waislamu wakafa masahaba 30,000. Yaani masahaba kwa masahaba waliuana 30,000. Alafu kuna Ghazwat Jamal, kuna vita vya ngamia vinaitwa, walikufa masahaba 15,000. Wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanauana. Yaani kundi la Ali lapigana na kundi la Mama Aisha, kundi la Ali lapigana na Muawiya bin Abi Sufyan. Fahamu vizuri eh? Na hapo ndipo lilipokuja kutokea kundi la Maibadhi. Kwa sababu kundi la Maibadhi limetokana kwenye kundi la Ali bin Abi Talib ambao ndo Mashia wanajiita. Wale Maibadhi walimshauri Ali kwamba apigane vita na Mama Aisha. Ali akasema kwamba siwezi kupigana vita na Mama Aisha. Akamwambia hapana, wewe ukikubali kuingia nao mkataba au kwamba hakuna vita, watatuvizia, watatuua. Ali akasema hapana. Kwa hiyo kuna baadhi ya kundi likamkhalifu Ali kwa sababu alikuwa amekataa ushauri wao, wakajitenga, wakaondoka kuelekea upande wa Yemen. Wakatoka wakaelekea upande wa Yemen, likapatikana kundi la Maibadhi. Hao waliobakia na Ali ndio wakawa ni Mashia, wakabakia kuwa ni Mashia sasa. Kwa hiyo hao wakaenda wakapigana vita, wakauana na nini. Kwa hiyo hapo ndipo ulipotokea fimbo msagulano hapo. Baadaye Ali naye akaja, khilafa yake ikaondoka. Ilipoondoka khilafa ya Ali sasa, ndipo hapo mwanawe sasa Huseni, baada ya kuuawa Ali bin Abi Talib, ndipo hapo Huseni sasa akaona kama vile baba yake naye amefanyeje, amedhulumiwa. Kwa hiyo akasema anataka kutoka kwenda kulipa kisasi. Kwa nani? Kwa Muawiya bin Abi Sufyan, ambapo kule kulikuwa na mtoto wa Yazid bin Muawiya, kwenda kulipa kisasi. Kwa hiyo alipotoka huku kuelekea Iraq, ndipo alipokwenda kuuawa Hussein sasa. Sababu alipofika kule akakutana kina Yazid bin Muawiya, wakaenda wakamua sehemu anapita Karbala, Iraq. Kwa hiyo aliuawa Hussein mjukuu wa Mtume na kundi la Muawiya, Yazid bin Muawiya. Ndio maana Mashia wao wanakuwa wanasema huu mwezi si mwezi wa huzuni kwa sababu aliuawa mjukuu wa Mtume. Kwa hiyo hivyo ndivyo kisa chake. Kisa ni kirefu, historia ni ndefu, lakini nimekupa bila ikhtisari kuelewa kwa nini Mashia wanahuzunika na fitna ilikuwaje hapo kati baada ya Mtume kufariki.
Na shukran. Karibu.
Umetutajia mwaka mpya huu umeingia mwezi Muharram mwaka tarehe nasema 1447, lakini katika maelezo yako umetuambia tarehe hii imeanzishwa waasisiwa kipindi cha ukhalifa wa Umar.
47. Ibn Khattab radhiallahu anhu.
Kwa maana ukiona Mtume Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama Maka kwenda Madina, ameishi Madina miaka 10.
Ndio.
Baada yake akaja Abubakar miaka 2, kwa hiyo inakuwa miaka 12. Umar alitawala miaka 10. Kwa hiyo tukihesabu katika kalenda hii kutakuwa kuna muda umepungua, sema kwa sababu walianza katika makubaliano, lakini kuna miaka hii ya nyuma wameiondoa.
Ndio.
Ukiweka na hii itakuwa karibu na karibia tunakwenda katika miaka 60, kwa 1460. Kwa hiyo ni mwaka ni wa makubaliano tu. Lakini swali langu jingine, ili sio swali, ni maelezo tu, katika suala la Mashia. Nasema alivyouawa Omar nani Uthmani, Ali alihamisha ukhalifa wake akaupeleka Kufa, Iraq. Akawa kwa hiyo katika kipindi chake cha utawala wake alikuwa yuko Iraq, na Muawiya alikuwa yuko Damascus, Syria. Lakini katika watu wanaposema khilafa wanataja khilafa za maswahaba wanne. Baadaye baada ya kufa Ali hawamtaji Muawiya kama na yeye ni khalifa, kwa sababu aliwahi kuwa ni khalifa, na Muawiya anapingwa sana na Mashia. Yaani katika maswahaba wanaopingwa kwa nguvu kubwa, ukimwacha Abubakar, Omar na Muawiya wanampinga, na hata sisi ambao ni Ahlus Sunna wal Jamaa hatuhitaji ukhalifa wa sana kutilia nguvu ukhalifa wa Muawiya, kwa sababu baada ya Muawiya alikuwa ni khalifa, Baada ya Muawiya akaja Yazid ambaye ni mwanaye. Baada ya Yazid akaja Abdallah ibn Zubair, nafikiri mtoto wa sahaba Zubair, naye pia aliuawa sababu matatizo yalikuwa makubwa. So swali langu la msingi, kwa nini ukhalifa sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa wa Muawiya hatutilii nguvu au hatutambui? Tarehe haiutambui?